Sema nini? Huyu mtoto ana balaa, huyu Marioo ana balaa kubwa sana, sio dogo. Tuko na Oluwa ya Marioo. Hem, tuifanyie recap kidogo. Mimi naitwa Dabu, so this is the recap. Yo, like seriously, Marioo mkimchukulia poa anakuja kuwakimbiza kinoma noma, sio kwa udogo tu, atakimbiza kila engo, kwenye numbers, kwenye audio, muziki wake unavyokuwa produced, video yake inavyokuwa directed, kila kitu amewekeza ubunifu wa hali ya juu. Na mind you, kuna watu wengi wanasema kwamba Watanzania wengi sasa hivi wanaenda na flow za Nigerians, like ile style ambayo anapita nayo Rema na Nick anapita nayo. Hakuna muziki ambao tunafanya sisi, Nigeria pia wanafanya muziki huo. Muziki ambao wanafanya wao, sisi tunafanya kwa sababu ni biashara. Hakuna eti oh, tunataka promote muziki wa watu fulani kwa sababu muziki wetu sisi tukufanya kwa hauleti maana fulani. No, hii ni biashara. So kama unahisi ukifanya kitu fulani unapiga hela, basi wewe kifanye, alafu siku moja tu hela itaingia. Oluwa, nilikuwa natazama hii video hapa kwenye ka screen hapa, naangalia angalia jinsi wewe ameitengeneza. It is good, moja kati ya video kali ambazo mimi siku ya leo nimeiona. Of course watu wamemiss sana ngoma kali, wamemiss new releases, watu wamemiss audio kali, video mpya tangu masuala mazima ya Oktoba 29 yale yalipopita. Watu wanasema wasanii, msanii yote atakayetoa ngoma tunaye, kwa sababu sisi hatusapoti muziki wa wasanii, kwa sababu kwenye majambo yetu sisi hawajaonyesha support yoyote. Haya, leo imetoka ngoma ya Oluwa ya Marioo, support yake sio ya kitoto. Angalia pale YouTube sasa hivi mambo ni yente yente kwenye video ya Marioo, kafanya vizuri, namba zinasoma. Of course mashabiki walimisi burudani, walimisi ngoma mpya, walimisi video kali kwa wasanii wao, na hata kwa wasanii ambao walikuwa wanahofia kutoa project wakiamini ya kwamba akitoa project zao zitafeli, basi time ndio hii ya kufanya project, kwa sababu wasanii wengi wamekaa kimya, hawafanyi project. Kwa ukifanya project yako itakuwa tu vizuri na watu wataitazama. Marioo ni moja kati ya wasanii ambao mimi sijawahi kuwachukulia poa tangu kipindi kile naimba nyimbo fulani za mapenzi za kuumiza, sijawahi kuwachukulia poa, kwa sababu ogopa msanii ambaye anafanya project kipindi ambacho watu wengi wanafanya kitu fulani, yani haogopi matatizo, haofii. Marioo, Jay Melody naweka kwenye list ya watu yani ambao wanafanya muziki wa aina moja, yani ni watu ambao wanaweza kubadilika, wakaimba slow, wakaimba high tempo, wakaimba mapiano, wakaimba hata blues. Wana uwezo, they are capable of doing that. So ni wasanii ambao naamini hawahofii kuingia kwenye mtafaruku wowote au kwenye matatizo yoyote. Labda kuna ngoma zinatoka, lakini huwezi kuwasikia wao wakiwa wanahofia eti kufanya project kwa sababu Ali Kiba au Diamond anafanya project. Washatoka, sio level zao tena. Wao level zao ni kutoa project juu ya project. Wasanii hawa tayari wana mashabiki zao, kama walivyokuwa zamani tunaona oh, Ali Kiba na mashabiki zake, Diamond na mashabiki zake. So hata wao sasa hivi wana mashabiki zao na wanafuatilia kazi zao vizuri tu. Okay, nilikuwa naona juzi hapa mambo yamekuwa mengi sana. Kuna wasanii wakawa wanatumia ukimya huu kutengeneza stunts ama kutengeneza trendings ili akitoa project yake aanze kuzungumziwa kwanza kabla hajatoa project, akitoa project hiyo ya moto. Tusha yani uko tushahama sasa hivi, hakuna generation ambayo inauelewa na ina knowledge ya bongo flavor ya muziki dunia nzima kama sasa hivi. Wamesema Gen Z wanahitaji maendeleo, sio maendeleo tu ambayo sisi tunaongelea kila siku, watu sio kaandamana. Hapana, maendeleo ambayo sisi tunayataka ni maendeleo ambayo tunayaona kwenye nchi nyingine yanafanya vizuri, na sisi tunataka Tanzania yafanye vizuri pia. Sio, umenipata hapo? So ukiona mziki ambao unafanywa na mataifa ambayo yako vizuri sasa hivi kwa Afrika, mojawapo ni Tanzania. Watu hawafanyi kama zamani, yaani tumehama kufanya kama zamani. Sasa hivi tunafanya kama ni watu ambao tuko improved, tumedevelop sana the way ngoma mtu anatoa ngoma yake anafanya timing, yani anaangalia muda huu nikifanya ngoma nitapata watu, ngoma yangu itaenda au haiendi.
So tumehama kule, sasa hivi tuko katika age nzuri ya kubadilisha. Leo nilikuwa nafanya biashara ya muziki, sasa mambo yamechange, sio kama zamani na nini hivyo, maisha yanaenda. So shout out za nguvu kwa Marioo, producer wake ambaye anafanya naye kazi. Ndio watu wameanza ku criticize na kusema kwamba oh, ngoma ambayo anafanya Marioo mbona ile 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 ambayo ameshafanya way back, ameshafanya ngoma kama mbili ambazo zinafanana. Watu wakaanza kulalamika aina hii kama ya muziki fulani wa kama ni drill fulani hivi ikachanganywa na afrobeat, ni tempo fulani ya high ambao wanatumia watu wengi sasa hivi. Kashatumia nani, Jay Melody katumia yeye mwenyewe hapa, ametumia nani, watu wengi wanatumia sasa hivi. Zuchu ametumia kwenye Amanda. So ni style ambayo sasa watu wengi wanaitumia wakiamini kwamba ndio style ya kimataifa. Let's believe that na kuamini kwamba kuna siku aina hii ya muziki basi watufanya sisi tufike mbali, maana kuna sehemu ambazo watu wanafikiria kufika mbali kama kwenye maGrammys huko ma BET, lakini haifanyi vizuri. So tutegemee maybe it's time na sisi tufike huko mbali ambapo wao huwa wanafikaga. Na watu kama kina Marioo sasa wanafanya project hizo hapo. Endelea kubless na kuwashukuru kwa wote ambao wanaendelea kufanya project zao, tukiamini kwamba muziki wetu tutafanya vizuri one day. Na tunaamini hivyo, tunaamini hivyo kwa sababu tunaona maendeleo ya muziki Tanzania yanabadilika, tunaona tunafanya vizuri, wanafanya bomba kabisa. Wito wangu kwa wasanii wa Bongo Flava wafanye vizuri, waendelee kukaza, waendelee kuonyesha kwamba wana nia, wana matamanio ya kufika mbali zaidi. Kwa wale wasanii ambao wanafanya muziki kizamani wakiamini kwamba trending kiki na nini ndio zinafanya muziki uende, hakuna kitu kama hiko. Juzi tumeona Cardi B jana, of course usiku wa kuamkia jana, Cardi B alikuwa zake Saudi Arabia pale. Cardi B angekuwa ni msanii wa kutengeneza mashabiki baadhi, basi Saudi Arabia asingekuwa na mashabiki, kwa sababu ni nchi ambayo ina itikadi, ni watu ambao wanafuata misingi na sheria za nchi yao. Lakini Cardi B kwa sababu ya biashara ambayo anaifanya akatengeneza namna ambayo yeye anaweza akafika Saudi Arabia na akapendwa. Of course kwa namna Cardi B na mabaibui anafanya mazoezi gym na baibui, kapanda kwenye stage na abaya. Cardi B ambaye tunajua sisi akipanda kwenye stage anakuwa na bikini, akiimba wapo mambo nenda yente yente ni fulani hivi. Tuache mambo kwanza. Lakini ndio hivyo, tengeneza wigo mzuri wa biashara, tujue kama tunafanya muziki kwa ajili ya kufikia engo fulani, basi tunaitengeneza hiyo engo, ili hiyo engo kama inatengenezea engo fulani ya kutengeneza hiyo engo, tukaingia kwenye engo hiyo ambayo tunaitaka, basi hiyo engo tutengeneze engo fulani, engo nzuri na njia nzuri ya kupenya humo. Bwana, mimi naitwa Adabu. Napenda sana ambacho nakifanya, napenda sana ambacho mnakifanya. Fanya kama una subscribe, una like, una share na kunatisha zaidi mwanangu, maisha yaende, au sio?